Wamebeba mioyoni mwao, wako na mizigo ambayo wameileta mikononi mwako Mungu. Mungu, tunakuomba ukawatue, ukawatengenezee njia iliyo njema, njia ile yenye baraka Mungu, kwa sababu bila wewe hawawezi lolote, kwa sababu wewe ni mwaminifu, ni Mungu usiyeshindwa. Kama ambavyo ulimtuma mwana wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo duniani aje kutukomboa, na hiyo ni ahadi Mungu ambayo ulitoa hata wakati ule Yohana akiwa anabatiza, anambatiza, wewe mwenyewe ulisema ya kwamba aje mbele yangu, aje mbele yako. Ulikuwa ukimwambia Yohana, ukituma malaika wako, huyu ndiye mwanangu wa pekee ninayependezwa naye, mfateni yeye. E Mwenyezi Mungu, tunafuata neno lako asubuhi ya leo. Tunahitaji mkono wako ukatawale katika maisha yetu. Tunahitaji rehema zako zikatufuate. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo tunakabidhisha wale wote ambao wanauhitaji, tunawaleta mikononi mwako Baba, ukawape sawasawa na mapenzi yako. Asante Mungu kwa kuwa umetulinda. Asante Mungu kwa kuwa umetuongoza, umetuamsha salama. Si kwa sababu tuliweka alamu Mungu, na si kwa sababu ni mazoea, lakini umetulinda Mungu, umetuepusha na kila roho za yule mwovu shetani. Na si kwamba eti tumetenda yaliyo mema machoni mwako, hata sisi tumekuwa waovu, lakini bado Mungu hujatuacha. Tunakuja mbele zako asubuhi ya leo tukiungamia dhambi zetu tulizozifanya Baba, kwa kujua ama kwa kutokujua, ijapokuwa tumekukasirisha mara kwa mara, lakini Baba tunahitaji mkono wako ukatulinde. Tunahitaji mkono wako katika kazi zetu Baba, hata tunapotoka katika shughuli zetu, Mungu ukawe pamoja nasi. Tunakabidhi mikononi mwako kazi zetu, biashara zetu Mungu, asubuhi ya leo tunaomba Mungu usituache, tunaomba Mungu tusimamie. Tunakuhitaji wewe. Maadui ni wengi Baba, ambao wahitaji mafanikio yetu Baba. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninawaleta wale wote ambao wako katika mahospitali, ambao wanahitaji uponyaji wako asubuhi ya leo. Tunatuma malaika wako akapate kuwaponya, akapate kuwainua katika vitanda vile. Iwe kama yule mgonjwa ambaye alikuwa akisubiri maji yachemke ili apate kuingia, lakini kila alipojaribu alikuwa anakuta wenzake wamemwacha. Hii yote ni kwa sababu alikuwa hajakuwa na imani, alikuwa hawezi kutembea, lakini wewe ulimponya na ukamwambia enenda zako, umepona. Mwenyezi Mungu, wale wote ambao wanahitaji uponyaji wako Mungu, ukawape sawasawa na mapenzi yako, ukawape sawasawa na kila mmoja anahitaji la moyo wake. Father, we need your glory. Father, we need you. Usituache. Ijapokuwa tunapita katika majaribu, lakini wewe ulisema majaribu Na mnapaswa kuyashinda. Asubuhi ya leo, Mungu Baba Mwenyezi yote, tunaleta kazi zetu tunazozifanya, tunazileta mikononi mwako, biashara zetu. Tunakuja mbele zako Mungu tukiomba kibali katika biashara. Kuna wengine hawatamani tuendelee, kuna wengine wamekuja na madawa, lakini asubuhi ya leo tunatoa kila dawa ambayo imekaa hapo, kila jambo ambalo Mungu shetani amekuwa akitumia watu katika kuangusha biashara zetu, tunaenda kinyume naye, tunachimbua kila kitu ambacho kilikuwa kimepandwa, kila kitu ambacho kilikuwa kimewekwa kwa ajili ya kuharibu biashara zetu, kwa ajili ya kuharibu kila kitu ambacho tulikuwa tumeanza kukitengeneza. Asubuhi ya leo ninaleta biashara zote, ninaleta wafanya biashara wote asubuhi ya leo ambao wanaenda kutafuta riziki. Mungu ukawape nguvu, ukawape afya njema, isiwe ni kwenda tu kutembea, lakini Mungu tunaomba Mungu asubuhi ya leo, tunaomba Mungu tunapotoka hapa katika nyumba yako, biashara zetu tunazoweza kufanya zikainuka na kunyanyuka. Tunahitaji kwenda viwango vingine, tunahitaji kuinuka Mungu, kwa sababu ya uweza wako, kwa sababu ya nguvu zako. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni baba wa yatima, wewe ni Mungu wa wajane. Je, ni neno gani gumu ambalo usiloliweza Mungu? Watu wengi wamekuwa wakianguka pale wanapoinuka. Binadamu wenzao wamekuwa wakiwainukia kinyume nao, kwa sababu adui amekuwa wakiwatumia, adui amekuwa akienda kinyume na wao, kwa sababu hawahitaji hawafanikiwe. Mungu Baba Mwenyezi yote, tunakabidhi Mungu Baba mikononi mwako afya zetu asubuhi ya leo, kila mmoja katika afya yake. Hatuhitaji Mungu kuumwa, kwa sababu magonjwa umesema si chochote katika maisha yetu. Tunaenda kinyume na magonjwa, tunaenda kinyume na aina za yule mwovu shetani ambaye yeye amekuwa akituleta katika magonjwa ili tuharibikiwe, ili tuumie. Mungu Baba Mwenyezi yote, naomba ututetee kama ambavyo ulimtetea Ayubu katika magonjwa. Mungu Baba Mwenyezi yote, unajua ya kwamba magonjwa hayatatajwa kwetu. Kila jambo ambalo linatuzunguka halitatajwa kwetu katika jina la Yesu. Shetani una mamlaka ya kucontrol maisha yetu. Shetani una mamlaka ya kucontrol miili yetu. Hauna nafasi Mungu, kwa sababu wewe umelaaniwa na kazi zako zote. Mungu Baba Mwenyezi yote, magonjwa hayatatajwa katika maisha yetu, hayana nafasi katika miili yetu. Mungu, wale wote ambao wameamua kukufuata wewe hawatatajwa katika maisha yetu, hawatatajwa katika ugonjwa. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako tukiomba afya njema, tukiomba baraka tele, tukitoa magonjwa, kwa sababu si chochote katika wewe. Mkono wako tunahitaji ukazunguke katika maisha yetu, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa fadhili. Huwezi kutuacha Baba, huwezi kutuacha ukatuponye kama vile ambavyo ulikuwa ukiponya watu. Tunakemea Magonjwa tunakemea hila za yule mwovu shetani katika kutuletea magonjwa, kwa sababu umesema hayatatajwa katika maisha yetu. Mungu Baba Mwenyezi yote, hata wale waliopo hospitalini, nitatamka uponyaji katika maisha yao. Ninatamka uponyaji katika maisha yao Mungu. Asubuhi ya leo Mungu, naomba ukawatazamie. Mungu, ninaomba ukawarehemu hata vile vitanda walivyovilalia, Mungu akapate kuamka. Kuna wale ambao wako katika ICU Baba, naomba ukawarejeshe ufahamu, naomba ukawarejeshe tumaini walilolipoteza. Wengine wamekata tamaa hospitalini, wengine wamekata tamaa kwamba hawatapona. Asubuhi ya leo ninatuma malaika wako Mungu akapate kuwaponya, akapate kuwarejeshea nguvu mpya. Mungu Baba Mwenyezi yote, familia zetu hazitapata magonjwa, familia zetu hazitapata ugonjwa. Magonjwa si sehemu ya maisha yetu, tunakemea, tunaenda kinyume nayo. Magonjwa hayatataja katika maisha yetu. Wewe ni Mungu mwaminifu, ni Mungu usiyeshindwa. Je, ni neno gani gumu ambalo usiloliweza? Hakuna kitu Baba ambacho huwezi kukifanya. Hakuna Baba kitu ambacho huwezi. Tunalihimidi jina lako. Kila laana ambayo imewekwa katika magonjwa Baba, tunavunja vunja kwa damu yako, ukawainue wale wako wa watu wako Mungu. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo tunazileta familia zetu mikononi mwako. Mungu Baba Mwenyezi yote, ukazilinde, ukazipe nguvu na afya njema. Ikiwa baba ni kama kichwa na mama ni kama shingo, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, ukalinde watoto wetu Baba, ukalinde wake zetu Baba, ukalinde wale wote ambao wanajitoa katika familia. Mungu Baba Mwenyezi yote, unajua ni namna gani watu wanapitia vipindi vigumu katika familia zao, mateso ya ndoa, ukayarejeshe Mungu ndoa iliyovunjika. Mungu Baba Mwenyezi yote, tunakutazamia wewe katika familia, ukatengeneze familia yenye upendo Mungu, ukatengeneze familia zenye amani. Tunakuhitaji Mungu Baba katika familia zetu. Changamoto ni nyingi, lakini Mungu wewe ukiweka mkono wako, changamoto za familia zote zinatoka. Wewe Baba ni mwaminifu. Ninalihimidi jina lako Baba, tunalitukuza familia zako Baba. Mungu Baba Mwenyezi yote, ulisema tukuite nawe utatuitikia. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo tunapokuomba, tunakuja mbele zako tukibisha, tunakuja mbele zako tukikuita Baba, kwa sababu tunahitaji familia zenye uimara, familia zisizotetereka. Kipindi kama hichi Mungu, kumekuwa hakuna uwiano katika familia. Mungu Baba Mwenyezi yote, tunakuja mbele zako, tunaomba familia zikawe na imani, tunaombea familia zikanyanyuke, isiwe ni ndugu kwa ndugu wanatesana, isiwe ni mama na baba wanapigana kila siku. Asubuhi ya leo tunarejesha kile ambacho shetani amechukua. Upendo katika familia, upendo katika wazazi, upendo katika watoto wetu Mungu, kwa sababu wewe unajua familia ni msingi mzuri katika maisha yetu. Oh Father, we need you. We need your resurrection Baba. Baba, tunahitaji uponyaji katika familia zetu. Tunahitaji uponyaji katika ndoa zetu. Mungu Baba, umeona ndoa nyingi zikiharibika. Asubuhi ya leo tunarudisha kila kilio. Ndoa zimekuwa na changamoto Baba, ndoa zimekuwa na ukimya Baba, mateso yanayopita ndani ya mioyo yao. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo ninaomba ukasafishe. Mungu Baba Mwenyezi yote, wewe ni mwaminifu. Mungu Baba Mwenyezi yote, uzidi kushikilia familia zetu Baba, uzidi kushikilia mahitaji yetu Baba, uzidi kushikilia ndoa zetu Baba, uzidi kushikilia kazi zetu Baba, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa fadhili zako. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo tunapokuja mbele zako, tunaliombea kanisa letu, tunaliombea kanisa letu Mungu asubuhi ya leo. Wale wote ambao wameamua kuyarudi matendo yao, hiyo ni kanisa tosha. Kanisa sio jengo Mungu ambalo hili tuko sasa. Kanisa ni pale ambapo mtu anaamua kukufuata wewe, mtu ambaye ameamua kuachana na njia zake za uovu na kukurudia wewe. Mungu Baba, tunahitaji utakaso katika kanisa. Tunahitaji utakaso katika kanisa Baba. Tunahitaji watu wako wakakujue. Tunahitaji watu wako wakakutengeneze. Kanisa letu la Cross Life Father, tunalileta mikononi mwako asubuhi ya leo. Ukatende jambo kubwa katika kanisa letu, ukatende jambo kubwa, kwa sababu Mungu tumeamua kuungana tukitafuta ufalme wako, tukitafuta baraka zako, tukitafuta unyenyekevu wako Baba. Je, ni jambo gani gumu usiloliweza kulifanya Baba? Tunahitaji neema yako asubuhi ya leo. Wewe ni baba yatima, wewe ni Mungu wa wajane, hakuna jambo gumu. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo ukabariki kanisa hili ambalo limeamua kutuinua, kanisa hili ambalo limeamua kutuweka katika umoja, na isiwe kanisa ni kwa ajili ya kutenganisha watu, kusiwepo na makundi katika kanisa Baba. Kanisa lako ni sehemu ya utakatifu, kama ulivyosema ya kwamba ulipo katika maneno ya mwana wako Yesu Kristo ulisema, katika mwamba huu nitalijenga kanisa. Mungu Baba, unajua ya kwamba tunahitaji ukajenge kanisa katika mwamba, ili hata upepo unaposhuka hapa kisulisuli. O Mungu Baba Mwenyezi yote, tunakuomba ya kwamba kanisa likazidi kuimarika, kanisa likazidi kunyooka. Mungu Baba Mwenyezi yote, wale waliorudi nyuma katika imani, wale waliorudi nyuma kwa sababu ya matendo mawili matatu, Mungu Baba, leo mikononi mwako tunawarudisha mbele zako. Wale ambao wameamua kutubu na kurejea Baba, tunaomba Mungu ukawarejeshe zaidi na zaidi, kwa sababu bila wewe Yesu hatuwezi lolote, bila wewe hatuwezi fanya chochote Mungu, kwa sababu ulisema ya kwamba tunapokuwa wawili watatu katika nyumba yako Mungu, wewe upo pamoja nasi. Tunapoungamanika wawili watatu Mungu, wewe Mungu uko katikati yetu. Tunajua ya kwamba Mungu asubuhi ya leo uko katikati yetu, uko katikati yetu Mungu. Kila mmoja na maombi yake, kila mmoja na hitaji lake Mungu, ukapate kumuinua, ukapate kumbariki, ukapate kumpa heshima Mungu, kwa sababu ya uwezo wa roho zako, kwa sababu ya uwezo wa nguvu zako Mungu. Tunakuomba Baba, tunakuomba Baba, Roho Mtakatifu akashuke ndani yetu, tukatende yaliyo mema Baba, tukatende sawasawa na mapenzi yako Mungu, usituache.
Usituache Baba, kwa sababu wewe ni Mungu uliyesema ya kwamba ninawapatiliza wana maovu za baba zao, ninawatengeneza katika msingi mzuri, kwa sababu ulitutolea msingi Mungu Baba. Katika kanisa kuna misingi Mungu ambayo uliweka, basi misingi hiyo isiachilie, misingi hiyo isitoke Baba. Father, we need your glory, Father. We need your resurrection, Baba. We glorify your name, oh Lord. Jesus, don't leave us. We need you, Father. For our family, Father, we need you. In our business, Father, we need you. In other job, Father, we need you. We need you, Father, in all things that we are doing. We need you, Father. Don't let us go. Don't leave us. We will suffer, Father. We need your glory, Father, to our church. We need you, Father, the angel. Tunahitaji kujazwa Roho wako. Tunahitaji kukua katika imani yako Baba. Hakuna neno gumu ambalo usiloliweza kulifanya. Hata katika Zaburi ya 23 mstari wa kwanza ulisema, wewe ndiye mchungaji wetu, wala hatutapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi hutulaza. Mungu Baba, machoni pa watesi wangu uniongoza, kwa maana kikombe changu kinafurika. Mungu Baba Mwenyezi yote, ukatete nao wanaoteta nami, ukapigane nao wanaopigana nami, ukasimame nami Baba, usiniache niaibike, usituache Baba tukaibika. Bwana wako tumeamua kurudi mbele zako Baba, tukikuhitaji zaidi na zaidi. Ni watu wengi Baba wamekuwa wakirudi na wakikata tamaa. Baba Mungu, ninakuomba ukawarudishie neema iliyopotea, ukawarudishie baraka ambazo zimekuwa kinyume nayo, kwa sababu ya uweza wako Mungu. Ninakuomba Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo ninakuja mbele zako Mungu Baba, ninaomba ukalete upendo katika maisha yetu, ukalete upendo katika kazi zetu Baba, ukalete upendo katika familia zetu Baba. Tumekosa upendo siku hizi. Upendo imekuwa kama kitu ambacho ni unafiki sana machoni pako Baba. Tunaomba ukatupe upendo, kwa sababu ulisema amri kuu ni upendo. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo ninatamka kila mmoja akampende mwenzake, kila mmoja akasimame pamoja na mwenzake katika upendo. Upendo umekuwa ni kama kitu ambacho hakieleweki. Watu wamekuwa na wivu na wenzao Baba. Tunaomba Mungu katusimamie katika upendo. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo, hata wewe mwenyewe ulisema, kwa maana jinsi uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwana wa pekee aje ulimwenguni. Hiyo ilikuwa ni upendo tosha. Hata pale ambapo mwana wako alipokufa msalabani kwa ajili yetu, ilikuwa ni kwamba huo ulikuwa ni upendo tosha. Tunahitaji upendo katika jamii yetu, tunahitaji upendo katika nchi yetu, tunahitaji upendo katika nyumba yako Mungu Baba Mwenyezi yote. Asubuhi ya leo ninakuja mikononi mwako nikiombea nchi. Naomba Mungu nchi yetu yenye amani ikazidi kuwa ni nchi yenye amani zaidi na zaidi.
Baba, isiwepo jambo lolote ambalo linaweza kufanyika kinyume na mapenzi yako. Tunahitaji viongozi wenye kukujua. Tunahitaji viongozi ambao watasimama na watu wako. Tunahitaji na viongozi ambao watasimama na wananchi. Huo upendo tunahitaji ukawe katika viongozi. Mungu Baba Mwenyezi yote, ukatusimamie, ukasimamie viongozi, kwa sababu hakuna jambo ambalo wanaweza kulifanya pasipokuwa na wewe, pasipo mkono wako Baba, pasipokuwa na mkono wako Baba. Tunawaleta Mungu hata wale watumishi wa umma, ikiwa ni walimu, madaktari, watumishi wote kwa ujumla ambao wanakutumikia katika kazi ya serikali. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako, hata walimu tunawaleta mikononi mwako Mungu asubuhi ya leo. Tunaomba wale ambapo wanafundisha watoto wetu, wale madaktari wanaotibu, wale viongozi wanaotuongoza Mungu, wakatuongoze katika umoja. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo. Baba wa yatima, Mungu wa rehema, ninakuja mbele zako Mungu asubuhi ya leo, ukawaongoze wale marafiki ambao wanakuwa na sisi katika wakati wa shida, ukawaongoze wale marafiki wanaokuwa katika na sisi katika wakati ya changamoto zetu, ukazidi kuweka urafiki sawa sawa, usitokee jambo lolote ambalo ni gumu ikatoa urafiki kwa watu ambao wanakuhitaji. Mungu Baba Mwenyezi yote, tunalihimidi jina lako Baba, tunaomba ukaende pamoja nasi, tunaomba ukasimame pamoja nasi katika kazi zetu Baba, katika nyumba zetu Baba. Mungu tunaomba utusaidie, tunaomba Mungu tuongoze. Hakuna jambo gumu ambalo usiloliweza. Je, ni jambo gani gumu usiloliweza? Mungu Baba, ulitutoa Misri ukatuleta katika Israeli Baba, katika nchi ya ahadi Baba. Mungu tuzidi kutuongoza katika nyumba zetu Baba, ukatutoe katika Misri Baba, tusiweze kukusahau kama vile ambapo watu wakati uliwatoa uliwavusha katika bahari ya Shamu wakakusahau Baba. Tusirudi kuyatenda wale waliyotenda, ukatusimamie katika kila jambo, katika kila engo. Mungu, shetani amekuwa akipambana nasi, shetani amekuwa akituinukia kwa kila jambo. Tunaomba mkono wako ukawe pamoja nasi Baba, tunaomba neema yako ikatembee pamoja nasi. Tunakuinamia Baba, tunakuungamia Baba, dhambi zetu Baba tulizozifanya kwa kujua Baba na kwa kutokujua. Tunajua ya kwamba tumekukasirisha Baba, lakini Mungu, asubuhi ya leo tunaomba kibali chako, tunaomba ukasimame nasi, tunaomba uwepo wako ukawe pamoja nasi. E Baba, uyakumbuke yale mema tuliyoyatenda, ukatutengenezee njia. Tunalihimidi jina lako Baba, kwa sababu wewe ni Mungu wa yatima, ni Mungu wa wajane na wote wenye mwili. Uzidi kutusimamia Baba, uzidi kutuongoza Baba, Ukaongoze mitume, ukaongoze na manabii, kama vile ambavyo ulitoa vipawa hivyo, hata yale maneno ambayo Mungu anatuletea. Tunaomba Mungu kasimame nasi, tunaomba Mungu ukaenende kinyume na nguvu zinazoinuka za yule mwovu shetani. Kila hila Baba, kila magonjwa yanayoinuka, kila kazi Mungu zinazofanyika, Mungu Baba Mwenyezi yote tunaomba ukatusimamie, kwa sababu ulisema vita vyetu si juu ya mwili huu, bali vita vyetu ni vya roho, na huyo roho ni wewe ambaye unatupigania, ni wewe, ni huyo roho ambaye unatupambania. Tusianguke chini, tusiaibike Baba, tukasimame pamoja nawe, tukatuongoze katika kila jambo ambalo tunalolitenda. Mungu, likawe ni sawa sawa na mapenzi yako, ni sawa sawa na hitaji la mioyo yetu. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninapokuja asubuhi ya leo kuyakabidhisha yale yote Mungu ambayo tunahitaji ukatutendee katika mikono yako. E Baba, ukasimame nasi. E Baba, ukatuongoze, kwa sababu bila wewe, bila Roho wako Mtakatifu, bila ulinzi wako, bila wewe Mungu hatuwezi kufanyika lolote. Ukatusimamie Baba wa yatima, sisi ni yatima katika nyumba yako, basi ukatuinue sawa sawa na mapenzi yako. Kanisa hili Mungu linakuhitaji wewe, kanisa hili linakuhitaji likutumikie, kwa sababu wewe umesema kanisa hili ni msingi wako, kanisa hili ni mwangaza wetu, tukapata yale mafundisho ambayo tunayafundishwa kwa uweza wa Roho wako, kwa uweza wa nguvu zako. Mwenyezi Mungu, ukatuongoze, ukatutakase, kwa sababu hakuna jambo ambalo wewe uweze kulifanya. Tunaomba uwepo wako Baba, tunaomba uwepo wako Baba, tunaomba uwepo wako Baba, ukawe pamoja nasi. Tunaomba uwepo wako Baba katika familia zetu. Tunaomba uwepo wako Baba katika safari zetu Mungu. Tunakuomba Mungu Baba Mwenyezi yote asubuhi ya leo, kila mmoja anaposhika shughuli zake na kwenda katika kazi zake za kila siku, katika kazi ambazo zinamletea mkate wake wa kila siku. Mungu Baba, ninaomba ukainuke, ukampatie sawa sawa na mapenzi yako. Tunaleta mikononi mwako safari zetu Mungu asubuhi ya leo, tunaenda tunakabidhisha safari zetu Mungu. Tunakuomba tunapoenda kusafiri Mungu, tunakabidhisha vile vyombo vya usafiri mikononi mwako asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Baba wa yatima, ukavilinde, kwa sababu hatuhitaji kupata ajali. Vyombo vyako vya usafiri, watu wako ambavyo wanavitumia, si wewe ambavyo umevitengeneza, bali ni mwanadamu ndio amevitengeneza, so havijakamilika. Ndio maana tunakuja asubuhi ya leo, tunaomba Mungu katuepushe na zile ajali za barabarani, ukawaepushe wale wote ambao wanakimbia kwenda kutafutia watoto wao, ukawape sawa sawa na hitaji la mioyo yao, ukawape sawa sawa na mapenzi yako, kwa sababu ulisema vyote vilivyomo duniani ni kwa ajili yenu, na vimekuja kwa ajili ya kuvitawala, na sio vitu hivyo kututawala sisi. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo tunaomba Mungu, umasikini usitajwe katika maisha yetu. Kila jambo ambalo linatupelekea sisi tukaenda katika umaskini, basi hivi leo tunavivunja, tunavunja minyororo na laana zilizowekwa katika utafutaji wetu, tunavunja nira na kila jambo ambalo liwekwa katika kazi zetu. Mungu Baba, mkate huo ndio tunaohitaji kwa ajili ya kulea na watoto wetu, kwa ajili ya kusomesha watoto wetu. Tunahitaji Mungu ukatufanikishe, kwa sababu vitu vyote ambavyo viko duniani umesema sisi tunavitawala na tukavitawale na tukazidi kuvitawala, kwa sababu umaskini hautatajwa kwetu, umaskini hautatajwa katika juu ya vichwa vyetu, umaskini hautatajwa katika nyumba zetu. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo tunaomba Mungu kwa umaskini ukaondoke, kwa sababu hauna nafasi tena. Tunahitaji roho yako ikatuinukie katika maisha yetu. Zile nyumba, zile gari Mungu ambazo tunazoziona, si kwa sababu vimeletwa duniani kwa ajili ya watu wengine, bali ni kwa ajili ya sisi sote ambao tumekuja katika ulimwengu huu. Na hata hizo vitu vyote ambavyo tunavitamani kuvitengeneza, bado pia tutaviacha katika ulimwengu huu. Basi Mungu uzidi kutupa roho ya unyenyekevu, uzidi kutupa roho yenye kukutafuta. Mali si chochote, lakini Mungu umesema tafuteni kwa ajili ya kuwaridhisha watoto wenu. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo tunakemea umaskini katika maisha yetu, tunang'oa, tunanyofoa, tunatoa kila neno lililopandwa katika maisha yetu. Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba utuongoze, tunaomba Baba ututakase kwa ajili ya wema wako. Tunakuomba Mungu ukasimame nasi, ukapambane nao wanaopambana nasi, ukasimame nasi katika mapito yetu. Usituache tuaibike, usituache tuangamie Baba, kwa sababu wewe ni Mungu wa yatima, wewe ni Mungu wa wajane, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Basi ukatembee nasi tutokapo hapa hata tutakapomaliza wiki hii yote. Mungu ukawe pamoja nasi, kwa sababu ulitulinda Jehova. Umetuinukia Baba, umetuongoza Baba, kwa ajili ya uweza wako, kwa ajili ya nguvu zako Yawe. Usituache tukaangamia, usituache katika kuteseka, kwa sababu wewe ni Baba yetu na ni Mungu wetu. Naomba usituache tukaangamia kwa sababu ya uwezo wa nguvu zako. Tunashukuru kwa sababu ya upendo ambao umetupatia, kwa sababu ulisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Basi Mungu, tunakupenda wewe, tunahitaji tuzidi kukujua, tunahitaji tuzidi kuenenda katika njia zako. Usituache Baba tukarudi nyuma, usituache Baba tukaangamia, kwa sababu ya uweza wako, kwa sababu ya nguvu zako. Tunalihimidi jina lako. E Baba, unijaze roho ya upendo, unijaze roho ya uvumilivu, unijaze roho ya kukutafuta, unijaze roho ya kukujua, utujaze Roho wako Mtakatifu katika makazi yetu, utujaze Roho wako Mtakatifu katika kuyajua maneno yako matakatifu, utujaze Roho wako Mtakatifu katika kazi zetu, katika nyumba zetu, katika biashara zetu, ukatusimamie Sawa na mapendo yako. Na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba nikikuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma katika kitabu cha Yohana 4:8, Mungu anasema ya kwamba Bwana Mungu anasema ya kwamba yeye ni Yohana wa kwanza 4:8, sorry, ama John. Anasema ya kwamba yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Naye Mungu anasema ya kwamba tupendane kwa sababu yeye alitupenda sisi. Na kwa ajili hiyo asubuhi ya leo, ndugu zangu katika Kristo, Mungu amesema ya kwamba hata ukija kusoma pia Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe Yesu. Yote hayo Mungu anazungumza tupendane katika upendo ambao yeye ametuletea katika ulimwengu huu. Hata katika kila jambo ambalo tunalifanya, basi tuwe katika upendo, tukidumisha urafiki wetu katika upendo na kusiwepo na chuki baina yetu, kwa sababu amesema pia katika Mathayo 22:37 hadi 39, kwa sababu amri kuu ambaye alituletea katika dunia hii ni upendo. Hata anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na umpende jirani yako kama nafsi yako. Mungu anatuhimiza katika upendo. So ndugu zangu, asubuhi ya leo, mimi neno langu kuu ni kwamba tupendane katika Bwana, kwa sababu yeye ndiye chanzo kikuu cha upendo wetu. Kama ambavyo vile yeye alimtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo kuja ulimwenguni kwa ajili yetu sisi. Angeamua asimtoe, basi kungekuwa hakuna upendo, na upendo yeye ndo alikuwa ametufundisha. Basi tuwe upendo katika nyumba ya Mungu, tuwe na upendo katika kazi zetu ambazo tunazozifanya, tukienenda katika misingi ambayo ametuwekea. Hata Yesu mwenyewe alipokufa pale msalabani, alikufa kwa ajili yetu sisi na si kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili ya sisi ambao tumekiri jina lake na tumeamua kuenenda katika njia ambazo yeye ametupatia. Na ndio maana Mungu anasema katika Biblia zake ya kwamba amri kuu ni upendo. Yeye hiyo ndo ametutolea. Basi niwashukuru kwa nyinyi nyote ambao mmeungana na sisi kwa namna moja ama ile nyingine, wengine tuko online, wale ambao tumekuwa pamoja nasi. Mungu azidi kuwabariki na Mungu azidi kuwa nanyi katika upendo.
Basi kwa hayo mimi naomba nifikie tamati, na Mungu aenende na nyinyi katika safari zenu, katika kazi zenu na katika kila kitu ambacho mnachoenda kukifanya. Mungu akawazidi kuwazidishia na Mungu azidi kuwaongeza na kuwapeleka viwango vingine, na hata nyumba zenu kazi kazidi kubarikiwa, kazi zenu zizidi kubarikiwa, biashara zenu zizidi kubarikiwa, kila mmoja na uhitaji ule ambao Mungu yeye ambaye ako nayo moyoni mwake. Basi niseme ya kwamba muwe na asubuhi njema. May the grace of Lord Jesus Christ and the love of the Lord and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen.